Naitwa Alfred Ali Chalimo, natokea Mbande Kongwa, mkoa wa Dodoma. Kitu ambacho kimenifanya mpaka nipate scholarship ya kwenda kusoma nchini China ni sababu ya kwanza, MIMI NI YATIMA. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zimeweza kunisupport mpaka nimepata scholarship ya kwenda kusoma, ya kwenda China. Naenda kusoma Economics and International Trade. Scholarship nimefadhiliwa na wafadhili. Nimefadhiliwa na watu wa nje, lakini katika kusoma kwangu nitasoma miaka 4. Mwaka wa kwanza sitolipa ada yoyote mpaka miaka 4 hiyo sito. Mwaka wa pili inategemeana na jinsi ufaulu wangu utakuwaje, jinsi ufaulu wangu utakavyozidi kuwa unapanda na jinsi nitaendelea kupata ule udhamini wa kuweza kulipiwa ada na mahitaji mengine. Kilichonivutia mpaka nimefika ofisi ya Shehe wa mkoa wa Dodoma, tangu nifike ofisi hii ni ukarimu na pia kujali na kuthamini utu wa kila mtu, kwa sababu tangu nifike hapa sijaulizwa wewe ni dini gani, lakini baada ya kuelezea shida yangu tu niliweza kusikilizwa na mpaka kufikia hapa nimeweza kupata utatuzi wa shida yangu. Shida yangu kubwa ilikuwa ni kupata kiasi cha fedha ili kuweza kupata visa kwa ajili ya kujiandaa na safari yangu. Safari yangu na ipo mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu nitakuwa niwe darasani, kwa hiyo naweza nikaondoka mwezi wa tatu mwanzoni au kabla ya mwezi wa tatu. Kwangu natoa shukrani za dhati kwa Shehe mkuu wa mkoa wa Dodoma, ndugu Rajab Shabani. Nashukuru kwa sababu kanisaidia bila kuangalia dini. Kwa hiyo kwa fadhila hizi natamani siku moja nije kulipa kwa watu wenye uhitaji kama wangu. Natoa shukrani kwa wafadhili wangu, lakini bado naendelea kutoa shukrani kwa kiasi, lakini endapo mpaka nitakaporipoti katika nchi ya China nitashukuru Mungu. Nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu nisaidie safari yangu ikaweze kwenda kutimia. Kwa natoa kama ushauri kwa Watanzania wote na hata dunia nzima kwa ujumla, kwa watu ambao wenye shida, haijalishi shida namna gani, inatakiwa tuishi kwa kusaidiana. Haijalishi huyu ni mtu wa dini gani wala huyu ni kabila gani, bali sisi sote ni ndugu.